Anakuja kanisani ili akemee. Nataka kukuambia hivi, mwisho wa mambo yote umekaribia. Chukizo la uharibifu linasimama patakatifu. Walio wa Mungu wanachangamka, walio wa Mungu wanajua ni kipindi gani hiki, sio cha kucheza na dhambi. Wewe cheza na dhambi, waliokutangulia waliocheza na dhambi, maisha yao yalikuwa vipi? Lazima uangalie walionitangulia wakacheza na dhambi waliishia wapi. Usicheze na dhambi, changamka. Kama ulikuwa na kiburi, uache kiburi. Kama ulikuwa na hasira, uache hasira. Kama ulikuwa na mapepo, mapepo yaondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Ni wakati wa kumtumikia Mungu, sio wakati wa kucheza.
Shetani anaweza akakuonyesha kama ni nuru, kumbe ni giza. Anakuonyesha kama kuna mafanikio, kumbe hakuna mafanikio. Haleluya! Juzi nilikuwa naangalia kwenye machimbo, baba mmoja anajiandaa, anakwenda, ameacha familia yake, anasema ninakwenda kuchimba dhahabu. Alipochimba mara ya kwanza akapata kidogo, akaona mambo yamekubali, akujua mauti iko sufuriani, mauti iko sufuriani. Akaenda mara ya pili, akapata kadogo kanakozidi alipopata juzi, akasema hapa ndipo penyewe. Alipokwenda akaaga familia yake, akamwambia mke wangu, kipindi hiki nikitoka kwenye duara tunakwenda kuwa matajiri. Anawaza kutajirika, hawezi kwenda mbinguni, anawaza kufungua miradi, hawezi kwamba Yesu atarudi lini. Akaenda, alipofika
Mvua, maana wameona udongo unaenda, wakasema aliingia mwenzetu huku, tufanyeje? Wakaanza kutafuta katapila, lakini katika mawazo yake wakati anakwenda kuchimba hakuwa na mipango ya katapila. Katapila likaenda kupata, baada ya siku 3 amekufa. Hiyo mali amemwachia nani? Amemwachia nani? Ameiachia dunia, si ndio? Ametolewa mule akazikwa, amemaliza kuzikwa, watu wanaendelea kama kawaida kuingia machimboni. Usifikiri wewe uasherati umeuanza wewe, wako waliotangulia lakini waliacha. Usifikiri wewe umeuanza wewe, wako waliolewa mpaka wakalala wakapona ndio wakaweka kichwani, lakini hawakuona mpango wowote. Haleluya! Kuna wengine waliroga mpaka wakaroga na wazungu, lakini hawakuona faida, wakaamua kujisalimisha kwa Yesu, wakaleta matunguli yao kwa Yesu, Yesu akawasaidia. Na ndio maana unaona wanapiga injili wanakwenda kifua mbele. Wewe nani anakudanganya? Watu wamechagua kumtumikia Mungu na wengine wamechagua kumtumikia shetani, lakini katika uchaguzi wako uangalie ni kipi kina faida. Ulikuwa mtenda dhambi akiwaona watu ana aibu. Sikiliza, mlevi yeyote akiwaona watu ana aibu. Unaweza ukanywa pombe, haya, alafu hiyo pombe inakupa maneno ya kukusemea, na unajua mama yangu niongee tu, mimi niko tayari tu, utaona. Hiyo ni pombe inapa. Akiamka ulevi ukitoka, anakuwa kama zezeta, hata kuongea aongee wakati sio bubu, hata kutazama tazami wakati sio kipofu. Anaanza kufikiria hela alizozipoteza jana, anaanza kufikiria ni nani rafiki yake. Mpate rafiki aliye mwema atakuondolea kiu ya sigara, mpate rafiki aliye mwema atakuondolea kiu ya pombe, mpate rafiki aliye mwema atakuondolea kiu ya uasherati. Huyo ni mwanaume gani? Ana herufi nne tu, ana herufi nne, anaitwa Yesu. Yesu ndiye mwanaume wa wanaume. Yes. Unakuwa kama tai alinde na watoto. Ukisimama mbele za watu unaonekana ni mtu asiyefaa. Yoshua akamwambia, anasema siwaficheni jamani, mtumikieni Mungu, msipotaka mimi binafsi naamua myself, naamua kumtumikia nani? Hata nywele zangu ziwe nyeupe kama sufi, hata nitembee na mkongojo, nimeamua kumtumikia Yesu. Yesu ni yule yule jana na leo hata milele. Sikiliza, nilipokutana na mwanaume huyu Yesu, watu walikwenda kwa waganga ili mimi niache mambo mabaya, hawakushinda. Haleluya! Acha wewe Buya na shimo. Unaelewa maana ya shimo? Waulize wanaojua.
Shimo, shimo, shimo.
Umekaa alafu wewe mwanamke ukikaa unakunywa pombe afadhali hata ya jini. Mwanamke akivuta sigara afadhali hata ya jini.
Haya ni mambo mabaya yatakutesa. Haleluya! Sikiliza, dhambi ni mbaya, dhambi huwezi kuendesha. Hakuna mtu anaweza kumwaga mama yake akasema, mama, naomba ukae kidogo, nakwenda kulewa sasa hivi. Hayupo, na hakuna mama atakaye kuruhusu. Mnawapa mizigo wazazi, mnawapa mizigo familia kwa sababu ya ujinga wenu, kwa sababu ya kutokujua. Haijalishi umemaliza form 4, haijalishi una chuo kikuu, shetani anajua Bwana. Shetani anaweza kumgaragaza waziri, shetani anaweza kumgaragaza rais, shetani anaweza kumgaragaza msomi yoyote. Shetani anachokiogopa, anamuogopa mtu mwenye sura ya Mungu.
Ya tatu analiona li mwanaume linapiga lile jiwe linamiringishwa, alafu anafufuka, anatembea katika mitaa ya Galilaya. Oh, haleluya! Anatembea, wanaume wanapiga saluti, Yesu amefufuka. Walifikiria atafufuka, wakamwona yuko hai, na sasa yuko hai katika maisha yetu, yuko hai katika shule zetu, yuko hai katika familia zetu, yuko hai katika magonjwa, yuko hai katika mambo tunayotengeneza. Asifiwe Yesu Kristo. Haleluya. Yesu ni yule yule jana, leo, hata milele. Nimesema hata ukijifungia chumbani, uko peke yako, unavuta bangi, unapiga pembeni, Yesu yupo, anaangalia. Yesu ana utaratibu wake. Yesu ana utaratibu wake. Haleluya. Ukishakuokolewa tumikia Mungu. Leo watu ukitembea mitaani, watu wamechoka, wamechoka, wanatafuta wapumzike wapi, wanatafuta wafanye nini? Mauti sasa ni za kila wakati. Unaweza ukazika huyu, kesho ukazika mwingine, ukasikia msiba, ukasikia mwingine. Haleluya! Yesu akamwambia, haleluya, anamwambia Kaini, dhambi iko mlangoni kwako, inakuotea, inapasa uishinde tena kwa wema. Haleluya! Dhambi iko mlangoni kwako, uishinde. Shinda. Hatushindi kwa makombora, hatushindi kwa kutembea mitaani tunajidai, hatushindi kwa roho ya kiburi. Tunashinda kwa sababu tuliye naye ni mshindi, Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mwambie jirani yako, unaonaje? Mwambie jirani yako, unaonaje? Hakuna amani sehemu zote. Familia sina amani, shuleni hakuna amani, madarasani ni patashika. Asifiwe Yesu. Patashika. Makanisani usiseme, wanaweza wakakaa watu wawili, kumbe wanachukiana. Majumbani mke na mume wanapeana migongo, kumbe wanachukiana. Haleluya! Usitishwe na kule kuchangamka, usitishwe na kule unyenyekevu. Tishwa kwa sababu Yesu amepiga hodi, ukafungua mlango, akaingia, akafanya makao. Bwana akafanya makao. Utakuwa mgeni wa nani? Tunakwambia hiyo ndio Injili. Haleluya. Kuna watu wawili ndani ya Biblia, mtu na mdogo wake, Martha na Maria. Baada ya kufika huku utachagua ni kitu gani utakachokifanya. Asifiwe Yesu. Walipofika Mariamu akakaa na Yesu na Martha akakaa wanaongea. Baadaye Martha alifikiri Yesu ana njaa, akachepuka, akaenda kuchukua maji, akatengeneza chakula, lakini ni Mariamu limeketi miguuni pa nani? Linamsikiliza.
Ugoro ni mbaya, kuba ni mbaya, uasherati ni mbaya. Unasikia Mariamu, nasikia baba.
Ng'ombe ni mbaya, sawa. Martha anahangaika. Haleluya! Kama ambavyo watu wanaomba, Akamkuta yuko miguuni pa nani? Anamuuliza, sasa mbona dada yangu yeye amekaa tu, mimi nahangaika mjibu mambo laini. Mjibu atakiona ni vigumu, atakuja amue baadaye. Ni sawa na mchungaji, ni sawa na mhubiri. Usiwahubiri watu na mambo laini, kunywa kidogo utaburudika. Mwambie pombe ni dhambi, uasherati ni dhambi, mama, uchawi ni dhambi. Mwambie, haya sio mali yako. Hakuna mchungaji mwenye watu, hakuna askofu mwenye watu, hakuna padri mwenye watu. Watu ni mali ya Mungu. Waambie haki ya Mungu, waamue wenyewe, watambue, watambue nani atakayemtumikia. Mariamu. Yesu akajibu, maana Yesu alijiamini. Yesu alijua anachokijua, hakupenda pamoja na mavyakula alikuwa akamwambia, sikiliza, nasikia Martha, Maria amechagua fungu lililo jema ambalo Bwana hatamuondolea. Haleluya! Wewe umechagua fungu lipi? Umechagua fungu lipi jema? Chagua fungu lililo jema ambalo hata ukifa leo Bwana hatakuondolea, ambalo hata ukifa leo utakuwa kule mbinguni Baba. Haleluya! Asifiwe Yesu Kristo. Mtu mmoja akatoa mimba. Watu wanafikiri kwamba Yesu ananyamaza, akaenda kutoa mimba, akaitoa ile mimba, akamchukua mtoto, akamweka kwenye lango. Mimba ilifunga kile kitovu, kale katoto kakapiga chafia, kakalia mea. Yule mama akatoa machozi, akakachukua kale katoto, akakatoa ndani ya lango, akachukua kanga, akakaviringisha, akatafuta kituo cha afya kilicho karibu, akakapeleka. Sema akakapeleka. Haleluya! Huyo yuko mitaani anatamba, wanamuuliza sisi tulikuwa anayefanya usafi, akamwangalia yule mama akasema, moyo akashtuka, mbona huyu mama anafanana na yule mtoto? Haleluya! Mbona anafanana na yule mtoto? Hata wale waliokuja kumkamata Yesu walimwambia Petro, unafanana na Yesu baba. Haleluya! Wakamwambia unafanana na Yesu. Wanafunzi wa Yesu wote tunafanana na Yesu kwa sura, kwa kuongea, kwa kukaa, kwa kuinuka, kwa kukimbia, tunafanana na Yesu baba. Haleluya! Na ndio maana wakashindwa wamkamate nani? Yuda akawaambia wanafunzi wote wana ndevu kama Yesu, wanafunzi wote wana sura kama Yesu. Mtakayemkamata yule mtakayembusu, mkamateni huyo. Wakamkamata yule mama, akakaa kwenye benchi, akasogea kwa daktari, akamuuliza daktari, unaumwa? Naumwa. Nini? UTI. Unajua kiatu cha UTI? Huwezi toboa imani, huwezi toboa imani, ndio UTI. Kwani UTI ni ugonjwa? Ni uchafu. Ugonjwa ni kukosa Yesu. Kwani UTI ni ugonjwa? Kwani ugonjwa umeanza kuugua? Wameugua wengi. Ugonjwa wala sio kansa. Bwana asifiwe. Sio ugonjwa. Yaani mashambulizi. Mwingine ala fantasy. Hayo ni mashambulizi. Sikiliza. Nasogea. Wakampima kesho. Sasa nina si ni nini kwa Kiswahili mnahitaji? Kwa Kinyarwanda inaitwa sleeping sickness. Malaria. Malaria. Bwana asifiwe. Akasogea, lakini yule mama aliyekuwa anafuatilia nje akamfuatilia tena. Wewe mama, hebu nikuone kidogo. Ametoka sasa na kichupa na vikaratasi. Amepata majibu ili akaende kuchoma sindano. Nikuone kidogo. Hebu twende huku nyuma.
Haijaonekana. Kwa mifumo ya moto imepita kwenye lami. Sasa miaka 3 hawezi